Za shughuli za usafiri eneo hilo. Vera Albata na taarifa hiyo kwa kina.
Kijana mwenye umri wa miaka 14 amefariki baada ya kuzama katika mto Athi, kaunti ya Machakos. Kamanda wa polisi Machakos, Jos Mudavadi, anasema kuwa kijana huyo alikuwa amewapeleka mifugo malishoni na wenzake wawili alipozama. Katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, maji mengi yanaonekana yakitiririka. Hii ni kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Madhara mengi yanaendelea kushuhudiwa ikiwemo kuporomoka kwa daraja hili ambalo linatumiwa na wakazi wa Juja, kaunti ya Kiambu, kuvuka mto Ndarugu.
Iliharibika na tukaweza kufika mahali pale tukapata hakuna mtu aliyeumia na hakuna gari haikuharibika vile, isipokuwa daraja iliharibika.
Lori la kusafirisha mawe linaonekana likijaribu kutolewa katika daraja hilo baada ya kukwama. Shughuli za usafiri zilitatizika katika eneo hili kwani daraja hili linaunganisha eneo la Juja na eneo la Thika. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Mandera inasema kuwa watu 4,000 wameathirika na mafuriko hayo, wengi wakihitaji chakula cha msaada. Aidha, wizara ya afya imewataka Wakenya kuzingatia usalama wao katika mtandao wao wa kijamii. Wizara hiyo imewataka Wakenya kuzingatia usafi kama njia moja ya kujikinga na magonjwa yanayoenezwa na maji machafu. Wakenya wametakiwa kujikinga kwa kukaa ndani ya nyumba, kuhakikisha kuna hewa safi, kuchemsha au kuweka dawa katika maji ya kunywa, kutumia vyoo, kusafisha mifereji ya maji chafu na kupiga ripoti ya dharura kwa nambari 719 au 0729 471 414 au 0732 353535. Vera Alberta, TV47, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, kwingineko ni kwamba